Akili, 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 akili.
Leo Akili alilala chini na baba yake na kuangalia ndege zikipaa juu angani. Walitunga hadithi kuhusu watu waliopo kwenye ndege. Ndege kubwa nyekundu ilipopita, Akili alitunga hadithi kuhusu mtoto aitwaye Yaya aliyekuwa anaenda kumtembelea shangazi yake huko Thailand. Na ndege ya bluu ilipopita, baba Akili alitunga hadithi ya bibi mpole na mbwa wake Oscar. Walikuwa wakisafiri kwenda Scotland kuwaona kaka na dada zake Oscar. Kutunga hadithi kunafurahisha, lakini kunaweza kuchosha pia. Usiku mwema Akili, ndoto njema. Akili, upo Lala Land na leo ni siku nzuri kweli hapa Lala Land. Oh jamani, hiyo ni nini Akili? Unajua jina lake? Marafiki, mnaweza kumsaidia Akili kupata jina la hicho chombo kinachopaa angani?
Airplane! Airplane!
Vipi Akili, hujaipenda ndege?
Friends?
Aha, nimeelewa Akili. Ungefurahi zaidi kama ungeweza kuwaonyesha rafiki zako ulichokiona. Basi, kwa nini usiende kutafuta rafiki na kumwonyesha ndege?
Oh, Happy Hippo?
Oh, Happy Hippo ana huzuni. Sijui nini tatizo.
I am sad.
Oh, Happy Hippo ana huzuni kwa sababu rafiki zake wote wanacheza na ndugu zao, lakini Sister Hippo amelala na Happy Hippo hana mtu wa kucheza naye, ni mpweke.
Akili, you can play with me.
I can!
Ah, ni vizuri kumwona Happy Hippo akiwa na furaha tena. Kucheza na rafiki ni raha sana.
Happy Hippo?
I can play with you, Akili, but Pinky Hippo has no one to play with.
Pinky Hippo ni binamu yake Happy Hippo. Anaishi kwenye ziwa lingine mbali kabisa na hana kaka wala dada. Happy Hippo ana huzuni kwa sababu anadhani Pinky Hippo atakuwa mpweke.
Let's go to Pinky Hippo.
Too far.
Ni mbali sana Akili. Watoto, Akili na Happy Hippo wanawezaje kusafiri haraka?
Airplane! Let's go to the airplane.
Wow, airplane!
Let's go to Pinky Hippo.
Yeah!
Akili, unajua jinsi ya kurusha ndege? Basi unahitaji mtu anayeweza.
No!
Watoto, msaidieni Akili. Mtu anayerusha ndege anaitwa nani?
Pilot!
Pilot, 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 come fly the airplane. Pilot, pilot, fly us up, up, up and away. Hello!
Are you a pilot? Woof, woof.
Yeah, mmempata pilot. Sasa mnaweza kwenda kumtembelea Pinky Hippo.
Up, up, away! We're flying!
Hii ni ndege tofauti kabisa, inatumia nguvu ya jua kupaa.
Fly, fly, fly in an airplane. Up, up, up and away. Fly, fly, fly in an airplane. Up, up, up and
Ni binamu yake Happy Hippo. Ana huzuni kweli, atakuwa mpweke.
Hello, Pinky Hippo. Happy Hippo! This is Akili. Hello, Akili. And this is Pilot Wolfie. Hello, Pilot Wolfie. Wolf, wolf.
Pinky Hippo ana hamu ya kucheza na nyinyi na kuwatembeza kijijini kwao. Anapenda kupata wageni. Oh, uwanja mzuri mno. Na ni nani amekaa pale kwenye benchi?
Hello, Grandfather Elephant. These are my friends.
Hello, friends.
Hello, Grandfather Elephant.
These are my grandchildren. I miss them.
Aww.
Watoto na wajukuu wa Babu Tembo wanaishi mbali sana, hivyo hawezi kuwaona mara kwa mara. Anawakumbuka sana na muda mwingine huhisi upweke.
Airplane!
Oh, jamani, wazo zuri! Mnaweza kumpeleka Babu Tembo kutembelea wajukuu zake kwa kutumia ndege.
Let's go!
Oh, sio Babu Tembo peke yake ambaye ni mpweke. Dada Kuku anamkumbuka dada yake.
Come on!
Na Chui anakumbuka rafiki zake wanaosoma shule ya bweni. Angependa kuwatembelea pia.
Let's go!
Oh jamani, kuna wanyama wengi na ndege ni ndogo. Haitoweza kupaa kuwafikisha wote.
Oh.
Wazo zuri sana. Mnaweza kutumia ndege kuwapelekea kadi na barua ndugu na marafiki wa kila mtu. Kutuma kadi na barua kwa ndugu na marafiki wanaoishi mbali hufanya wahisi upo karibu nao na huwakumbusha kuwa unawapenda.
Let's go!
Woof woof.
Kazi nzuri, mmekusanya barua. Sasa inabidi mzifikishe.
Fly, fly, fly in an airplane. Up, up, up and away. Fly, fly, fly in an airplane. Up, up, up and away.
Akili.
Oh, Akili, ni muda wa wewe kurudi nyumbani. Happy Hippo na Wolfi watamalizia kufikisha barua. Waage marafiki na funga macho, utumie fikra zako kurudi nyumbani.
Goodbye! Goodbye, Akili. Thank you for being my friend.
Ni asubuhi sasa na ni muda wa Akili kuamka. Leo yeye na baba yake wataandika barua na kuchora picha kwa ajili ya ndugu na marafiki zao wanaoishi mbali, kuwakumbusha wanawapenda. Alafu leo usiku Akili atarudi Lala Land kuwaona rafiki zake kwa ajili ya kufurahi nao tena.
Akili!
Mlete mtoto wako karibu na kujifunza jinsi ya kusoma akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Kwa kumsaidia Akili kupanga herufi na kutengeneza maneno, mwanao atajifunza haraka uhusiano kati ya herufi na sauti zake na kuanza kujua maneno.
Me, moto.
Mwanao atajifunza kupanga herufi ili kutengeneza maneno zaidi ya 100, ushirikiano wa macho na mikono katika utendaji wa kazi, kuto kukata tamaa mpaka atapofanikiwa, kucheza na kujifunza bila usimamizi.
Sehemu za mchezo zikiwa 20 kutoka rahisi hadi ngumu. Mwanao atakuwa na maneno mapya ya kujifunza na hatachoshwa na mchezo huu. Unasubiri nini? Msaidie mtoto wako awe msomaji mwenye kujiamini akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Ni bure kabisa, inapatikana kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na Akili.